Mpinzani wake Mstarehe. Ajua mambo vipi? Naongea kwa ushindi.
Asante sana, shukrani na nashukuru sana, nimepata ushindi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tumefanikisha.
Watu wanaongea kwamba yule mpinzani wako ni mdhaifu. Hilo neno umelichukuliaje?
Hayo ni maneno tu ambao wanaweza kusema watu wengi ambao wanaweza kuongea. Tunachoangalia tunacheza boxing, imradi matokeo yamepatikana, nimeshinda KO raundi ya kwanza, namshukuru Mungu.
Nani anafuata baada ya kumaliza fight hii?
Kuna wengi ambao unawahitaji akiwemo Albano Clementi na wengi tu, lakini ningehitaji zaidi nicheze game na Albano Clementi katika game yoyote ambayo promoter akitokea akiandaa hiyo game, tupo tayari kucheza. Yupo Hashim Chisola naye ananitaka sana. Promoter Chitoka alinipigia simu kama tutakaa mezani tunaweza kurudi tena tarehe 31 dhidi ya Hashim Chisola.
Asante.
Shukrani sana.
Asante. Bwana huyu nilikuwa na ibu tetu ya tatu sasa inaendelea baina ya
Abdul Razaki Mwenga, njoo kwenye ulingo, njoo hapo kwenye meza kuu uchukue gloves. Saidi Abdalla, Saidi Abdalla, njoo kwenye meza kuu uchukue gloves. Wakitokao ni wewe. Idi Hamisi na Samu Selemani.
Mohamed Hassan na Abduli Mwazemba. Mechi ya raundi ya kwanza imeanza. Mechi ya raundi 6. Imeanza kwa spidi sana huyu bondia. Mudi amechangamka, Mudi anashangiliwa. Unajua ni mechi ambayo imechangamka, ni mechi mabondia wote wanacheza, ni mechi ambayo inaonekana kabisa kwamba mechi kuna kitu kinahitajika baina ya mabondia wote wawili kutoka kwa makocha wao ambao ni second wao ambao wako nje ambao wanawapa maelekezo.
Mechi ya raundi ya mechi imemalizika raundi ya pili, ya raundi ya kwanza kwenda raundi ya pili baina ya Mohamed Hassan na Abdul Mwezemba. Nipo na kocha Biga. Kocha Biga, mambo vipi?
Baridi ndugu yangu.
Tathmini yako kwa haraka haraka umeionaje baina ya Mohamed Hassan na Abdul Mwezemba? Mohamed Hassan alikuwa red corner na Abdul Mwezemba alikuwa blue corner.
Mohamed Hassan anaonekana akachoka sana.
Ungekuwa kama wewe corner, nini ungemwambia hasa kwa mpinzani wake?
Naona kama hayuko fiti. Maana anahema sana pale kwenye ringi.
Unajua Biga ni kocha. Likitokea kama hivyo kwa bondia wako wewe, kitu gani unakuwa unafanya?
Kwa maana nyingi ngoma inapokuwa ngumu. Ngoma ngumu unaenda kumuelekeza kwamba akamate astop, akimbie acheze.
Kocha, raundi ya kwanza imemalizika, tunakwenda raundi ya pili. Mechi umeiona. Raundi ya pili unaionaje?
Hili pambano natumaini ni pambano kali na kila bondia unamuona yupo kwenye hali. Na hawa wengi ni underground, kwa hiyo ndio maana unaona wanavuja jasho kweli. Ila mwenye juhudi ndo anapata mafanikio hapa.
Mwenye bidii ndo anapata mafanikio. Mwenye bidii kocha ndo anapata mafanikio. Raundi ya pili imeingia. Raundi ya pili imemalizika baina ya Abdul Mwezemba na Mohamed Hassan. Mohamed Hassan amevaa red corner, blue corner yupo Abdul Mwezemba. Biga, kuna kitu nimekisikia kutoka kwako, kutoka kwa Abdul Mwezemba. Umesema Abdul Mwezemba ni bondia muda mwingi. Uzoefu wake tumeuona akimchangamka kidogo. Kitu gani anatakiwa ongeze pale?
Anatakiwa acheze speed, ampige sana tumbo mpinzani, amchoshe, amlegeze, mechi afanye finish mapema. Sababu muda wote anamuinda juu mzani chini kashachoka tumbo bovu.
Na mpinzani wake Hassan unamwonaje?
Mpinzani kashachoka tumbo bovu. Yaani mwenyewe ndo ana finish tu Abduli.
Kocha, umemwona Abdul Mwezemba, umemwona na Mohamed Hassan. Tunaingia raundi ya tatu.
Nini kifanyike ili Abdul aweze kushinda na nini kifanyike ili Hassan aweze kumaliza pointi au aweze kushinda?
Kwanza kitu tunachokiona hapa, Idi Hassani ana kazi ya ziada ya kufanya. Kwanza anaonekana pulling yake ni ndogo, yani pumzi. Cha pili, Abdul Mwezemba ni bondia mwenye nguvu, ila naye anakosa maarifa au mbinu au maamuzi yale ya haraka. Sababu ni pambano hili lote analimudu vizuri sana Abdul Mwezemba. Ila sehemu za wazi zinatakiwa apige, anapiga sehemu zilizofichwa.
Amekosa maarifa kidogo, anapiga sehemu ambazo zilizofichwa. Huyo ni Abdul Mwezemba, maneno kutoka kwa kocha Ndame. Hii ni raundi ya tatu baina ya Mohamed Hassani kutoka Red Corner na Abdul Mwazemba kutoka Blue Corner. Abdul Mwazemba ndo bondia ambaye amevaa bukta nyeupe na Mohamed Hassani bondia amevaa bukta ya blue. Hizo ni kelele za washabiki wa Abdul Kazemba wanazisikia, wanataka KO. Umeona Hassani ni bondia ambaye hajachangamka, anaona kama kuna kuchoka, na ukimwangalia Abdul Kazemba anakosa maarifa kidogo. Anapiga jab, anapiga right, lakini right yake kama ulivyosema kocha kwamba haikae kwenye target. Haina ule uafadhali wa kuweza kufanya kubadilisha matokeo. Mpinzani anaonekana ameshakata tamaa kwa sababu anacheza kama bondia, lakini hakuna kile kitu ambacho kinaweza kumfanya kuonekana kama mpinzani anaweza kuleta changamoto. Abdul Kazemba ndio hiki ndio tulichokisema kocha. Sasa ukimwangalia kwa haraka haraka mpinzani wa Mohamed Hassani anachokifanya sasa hivi ni kuweza kugadi kumaliza raundi.
Na kitu kinachoonekana kwa Abdul Mwezemba ni bondia ambaye anachezea mguu ambao ni sasa anaanza kufanyia mazoezi. Lakini kama anacheza mguu wake inaonekana ana uwezo wa kuwa na ngumi yenye nguvu na ana uwezo akamaliza huu mchezo mapema. Anacheza southpaw ambayo si ya kwake. Kwa hiyo ndo hilo ambalo, na vile vile sijajua wasaidizi zake pale kwenye kona wake, kwenye kona ni msaidizi anatakiwa ampe mawazo mbadala ya kuweza kubadilisha mchezo. Sababu anang'ang'ania kichwa tu, mbavu tunaziona zipo, tumbo lipo.
Na hiyo ndio shida ambayo inamuonesha Abdul Kazemba kuweza kupata ushindi kwa mapema.
Ni hapo angenyang'ania sasa apige chini, shughuli imeisha. Pambano ni dogo kwa sababu anaonekana mpinzani wake hana pumzi, lakini apigwi sehemu ambazo zinatakiwa apigwe.
Hii ndio shida ya mabondia wote kuto kumuelewa mpinzani wake, kitu gani kinaweza kumfanya sasa hivi kama amechoka au hajachoka. Hii ni raundi ya 4 na mwisho.
Raundi ya 4 na ya mwisho.
Hii ni raundi inakuwa mbaya sana kwa mabondia miaka yote. Mohamed Hassani ameshaona kwamba mechi nimepoteza. Anachokifanya ni kucheza kuweza kumaliza. Nini afanye pale Abdul Mohamed Hassani aweze kumaliza?
Mohamed Hassani kuna staili yeye anatakiwa asionekane dhaifu, anapiga na kukamata, Na awe anatembea, lakini jinsi anavyoonekana hali imekuwa ngumu.
Hii ni raundi ya mwisho.
Kwa hiyo sasa zile mbinu za kimchezo ameishiwa.
Na tunamwona hata Abduli naye wanasema ile mbinu mbadala ana. Hata naona hata sekandi wake ameshinda kuwa na mbinu mbadala ya kuweza kumfanya Abduli kuweza kushinda. Kwa hivi mpinzani wake amechoka.
Kwa sababu kocha naye anashindwa kujua, yeye anaona bondia wake anashambulia tu, lakini haangalii maslahi ya shambulizi. Amefanikiwa Mwezemba
Mechi imeisha. Walefa
kwa jitihada za refa. Alaikum salaam.
kwa jitihada za refa, mechi imemalizika.
Pambano limemalizika.
Tusikilize matokeo kutoka kwa majaji. Hii ni zamu.
Saidi Abdalla uje kuchukua gloves hapa. Mshindi wa TKO kutokea kona ya blue ni Abduli Mwezemba.
Abdul Kazemba ameweza kushinda kwa technical knockout. Ni mechi ambayo ilikuwa ngumu sana kwa Chabiga, na tumeona kwamba uzoefu umesaidia.